Niwaambia kwamba tuna mashamba kwa ajili ya kujifunzia wanafunzi. Hili eneo mliloliona kuanzia kwenye mahindi kule mpaka kuja kwenye eneo hili la section hii ya migomba ni jumla ya ekari 50, na wanafunzi watakuwa wanakuja kujifunza practical, kivitendo. Sasa wakishatoka darasani wanaletwa huku kujifunza kwa vitendo kuhusu kilimo cha aina mbalimbali. Kuna mpunga kama mlivyoona tayari, mmeshaona shamba la mpunga. Kuna shamba la mahindi ambalo mmekwisha kuliona pia. Hapa sasa ni shamba ambalo ni migomba. Lakini baadaye polepole kuna section hapo katikati tunapanda matunda. Matunda mbalimbali kuanzia machungwa, avocado, maparachichi, machungwa, malimau. Tutapanda pote hapo ili pia uzalishaji wa tuwe tunalima huku kwa kujifunza, lakini huku tunazalisha ili kuwafanya wanafunzi waone kabisa uzalishaji ukoje. Kwa hiyo migomba kama unavyoona tuna ekari kama 4 za migomba hapa. Chini zaidi kule ndio kuna ule mpunga, na huko umeona kuna mahindi, kuna sehemu kuna alizeti ndio inaota. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo ambayo wanafunzi wa BIVOT watakuwa wanakuja kujifunza kwa vitendo. Ambazo tunaziandaa pale katika chuo chetu hiki cha BIVOT ni huduma za kuweza kuwafanya wanafunzi, jumla ya wanafunzi 560 waweze kuishi bwenini. Chuo kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 560 wa bweni, lakini kwa ujumla kabisa huduma zingine zote za kimasomo kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi kiwango cha mwisho kabisa ni 800. Kwa hiyo bado huduma ni chuo kipana ambacho kitahudumia watu wanaotoka majumbani, watu kama 200, 240 hivi wanaweza kuishi nje ya chuo, lakini ambao watakuwa wanaishi chuoni na kupata huduma zote za bweni ni wanafunzi 560. Kwa hiyo kitakapokuwa kimesajiliwa kitapokea wanafunzi wa kutosha kabisa kutoka Tanzania nzima. Ndio mfumo wa umwagiliaji wa shamba lote hili ekari 50. Tutatumia mfumo huu wa sola ambao kama mnavyoona pipe hizi mnazoziona, hizi pipe zinavuta maji kutoka ziwani huku, pump iko ziwani huku. Inasukuma inakwenda kujaza pale mbele, kutakuwa na matenki ya lita 50,000. Na huu mfumo unaweza kujaza matenki ya lita 50,000 kwa saa moja.
Naitwa Violet Meshaki, ni mkazi wa Sengerema. Niko hapa katika chuo cha BIVOT kinachopatikana kijiji cha Buyagu. Tumepata fursa ya kuanzishiwa chuo hiki kinachoweza kutusaidia sisi vijana. Unaweza kujiajiri wewe mwenyewe kwa kupata mafunzo yanayopatikana hapa. Kuna mafunzo ya kompyuta, cherehani, hoteli management na mengineyo. Kwa hiyo nawaasa vijana wenzangu mnaomaliza hasa darasa la 7 na kidato cha 4, mje mjiunge na chuo hiki.
Pasco Bunze Soja ni mkazi wa Buyagu, ni mwenyeji katika chuo hichi. Chuo hichi kitakapoanza, napenda kuasisitiza ya kwamba kitapenda kutoa mafunzo mbalimbali ambapo ikiwemo ni ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe, kompyuta, upishi na kadhalika.